Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar imefanya makubaliano ya kuweka saini na kampuni ya Apti Associate katika shirika la maendeleo la Marekani USAID kupitia mradi wake wa uimarishaji wa mifumo ya sekta za umma awamu ya pili PS3+. Akizungumza mara baada ya utiaji wa saini ya mradi huo na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar, Mkurugenzi wa mradi wa uimarishaji mifumo hiyo Emmanuel Malanganila amesema katika awamu ya pili ya mradi huo utafanya kazi pamoja na upande wa Zanzibar ili kuweza kusaidia serikali ya Zanzibar kupitia sekta ya afya kuboresha huduma na kutanua wigo wa kuandaa bajeti na utoaji wa taarifa za fedha katika vituo vya kutolea huduma. Aidha, amesema mradi huo unakusudia kuweka mikononi mwa serikali ya Tanzania mifumo ambayo inalenga kuboresha huduma bora kwa wananchi, hususan kwa wale waishio katika mazingira magumu.
Bara peke yake. Lakini huu wa plus wa awamu ya pili pia umekuja kukava na Zanzibar, na tumekuja hapa tumeangalia vituo vya afya, tumeweza kuja na maeneo ambayo tunafikiri mradi unaweza ukasaidia. Tumekubaliana na wizara na maeneo yenyewe ni kama yafuatayo. Moja ni masuala ya Health Facility Registry. Tukishirikiana sisi sio peke yetu, tuna wadau wengine wengi ambao wako Zanzibar. Kwa hiyo tungependa tushirikiane nao kusudi kusiwe na duplication ya kama wanafanya hiki na sisi tuweze kufanya hiki, kuweza kuwa pamoja. Hilo nafikiri linajulikana. Na jingine ni kujaribu kuimarisha records katika vituo vya utoleaji huduma katika ngazi ya PHC plus, manake health center, katika ngazi ya hospitali, katika ngazi ya district hospital, katika ngazi ya mkoa. Na tunajua kwamba ku establish electronic medical records unahitaji infrastructure kama mambo ya kompyuta na kadhalika. Kuna vituo ambavyo tayari vina infrastructure, vina kompyuta. Kwa hiyo tukasema kwamba tuanze navyo kuestablish hiyo medical records system kwenye vituo vile ambavyo tayari vina infrastructure kama computers. Lakini sio hivyo tu, ni kwamba tufanye assessment pia ya kuangalia vile ambavyo havina, uhitaji wake ni wa kiwango gani. Jingine ni masuala ya kupanga bajeti ya afya. Eneo la upangaji wa bajeti ni hasa mdau mkubwa ni planning, Ministry of Finance na Planning ndio wenyewe wadau kubwa wa mipango. Kwa hiyo Wizara ya Afya ikishirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango ni eneo ambalo sisi tunaweza kuwasiliana nao kuangalia systems gani ambazo zinatakiwa ziwe established. Kwa hiyo tutapata guidance ya Wizara ya Afya. Kubwa ambalo tunafikiri tunaweza tukaanza immediately ni swala la rasilimali fedha, health financing upande wa afya. Definitely rasilimali fedha zinahitajika kuendesha huduma za afya, na tunajua kabisa kwamba sera ya nchi ni kwamba huduma ni bure, lakini tukasema hivi kwamba kuanzia kuna vituo ambavyo tayari vinapokea bima, vinatibu watu wa bima, na zile fedha zinaenda sijui huko. Kwa nini vile vituo visifunguliwe bank accounts? Zile fedha za bima ambavyo wanatibu wagonjwa tayari leo hii waweze kubaki pale pale kwenye vituo na kuweza kuimarisha vile vituo vyao.
Mkuu wa kitengo cha TEHAMA Wizara ya Afya Zanzibar, Mohamed Habib, amesema mradi huo utawezesha wizara namna ya kupanga utoaji wa huduma zake pamoja na kutatua changamoto mbalimbali ambazo kwa muda mrefu zimekuwa zikiwakwaza, ikiwemo za kuweka mifumo ya kuweka kumbukumbu za wagonjwa.
Leo tumetia saini mkataba baina ya Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto pamoja na shirika la PS3 Plus ambalo kwa pamoja tunashirikiana katika utekelezaji wa mkakati wa dijitali ya afya. Maeneo ambayo tumekubaliana ni electronic medical record, mfumo huu ambao tutakusanya taarifa za wagonjwa kielektroniki. Hili limekuja kutatua changamoto ambayo ilikuwa ikitupata ya kuwa na taarifa za wagonjwa ambazo hazirekodiwi, na matokeo yake inakuwa continuity of service, yani mwendelezo wa huduma kwa wagonjwa inakuwa ni vigumu. Lakini pia kupitia mfumo huu wa electronic medical record tutakuwa tuna uwezo wa kuweza kufanya mapping ya wagonjwa na dawa ambazo wanazipata. Lakini pia mfumo mwingine ambao tutashirikiana pamoja na PS3 Plus kutengeneza ni facility registry. Tumekuwa na changamoto ya kwamba hatuna database ambayo ina rekodi vituo vya afya na huduma ambazo zinatolewa. Kuwa na mfumo huu kutawezesha kuonyesha idadi ya vituo vinavyotoa huduma maalum na hivyo kuweza kuisaidia wizara katika kupanga vizuri utoaji wa huduma za afya. Lakini pia mfumo wa planning and reporting, tumekuwa na changamoto ya muda mrefu ya kuwa hatuna electronic system ya kupanga na kutumia fedha za serikali. Kutengeneza mfumo huu tutaweza kuondoa changamoto ambayo ilikuwa inatukabili kwa muda mrefu kiasi kwamba upangaji wa bajeti hauendani na matumizi yake na hivyo kushindwa kufika kwenye lengo ambalo wizara imekusudia.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.